Karibu katika updates kutoka Big Star TV. Mimi ni Anthony Komba. Tafadhali subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili upate taarifa kila habari mpya inapopandishwa. Sasa naomba nikusogezee taarifa hii. Yesu wa Tongareni nchini Kenya amewaangukia waumini wake waliokuwa wamepanga kumsulubisha msalabani leo Ijumaa Aprili 7, 2023, akidai kwamba hakuna utaratibu wa kusulubisha mara mbili. Mtumishi huyo alikwenda mbali zaidi na kufafanua kwamba hata hivyo katika kanisa lake Pasaka huwa inaangukia mwezi Julai na sio Aprili kama wanavyodhani wao. Mtandao mmoja wa nchini Kenya unaojulikana kwa jina la Tuko umeeleza kwamba mchungaji huyo wa kanisa la Jerusalem kutoka kaunti ya Bungoma anayefahamika kwa jina halisi kama Eliud Wekesa amesema kuwa Yesu halisi hakusulubiwa mara mbili. Yesu wa Tongaren ameongoza ibada ya maombi katika kanisa lake leo Ijumaa na kusema kuwa watafunga kwa siku 3 wakiombea mambo mbalimbali. Yesu wa Tongaren ameonekana kuwajibu watu waliotaka asulubishwe wakati wa Pasaka kama vile jinsi Yesu Kristo alivyofanyiwa. Katika video inayosambaa mtandaoni, Yesu wa Tongaren amesikika akisema kuwa katika maandiko yake na kuelewa kwake kwa kitabu kitakatifu hakuna mahali ambapo Yesu mwenyewe alisulubishwa mara mbili. Yesu wa Tongaren alidai kwamba Yesu atakaporudi hatarejea tena katika kusulubiwa kama njia aliyopitia katika kuwakomboa wanadamu. Hivyo amewasihi waumini wake kuondokana na dhamira yao hiyo ya awali ya kutaka kumsulubisha hii leo. Mimi ni Anthony Komba na hii ni Big Star TV.